Picha wanaposti. Wewe unaanza kupaparika, unasema jamani jamani. Ukiona hela za baba pale kwenye wallet ushazichomoa. Hela za nani umeshazichomoa. Unaenda kununua nguo nayo utoke. Wengine wanaenda madukani wananunua tu wanavaa, wanapiga picha, anarudisha dukani. Wewe unaanza kupaparika. Social media sio kweli, vitu vingine wanatudanganya tu. Kwa hiyo angalia, yani tamaa hizi, yani epuka, yani ridhika na vitu vidogo ulivyo navyo. Leo unaona kwamba huna nguo, huna sijui kitu gani unachokipenda sana, kesho mtu wa Mungu utakuwa nacho. Hebu ukaiba leo. Unaiba leo labda sijui simu kwa mfano, ili uwe na simu. Haya, umekuwa na simu. Baada hapo umemkosa Mungu. Baada hapo umezikimbiza baraka zote ambazo ulikuwa ubarikiwe nazo. Lakini unaweza ukavumilia, ukashangaa ukapata kazi nzuri, ukapata fedha, ukanunua simu, ukanunua kila kitu ulichonacho, na baadaye ukaanza kuwazawadia watu. Wakati tunaanza maisha hapa sisi, wakati nasoma chuo, nilikuwa hata simu sina. Lakini kuna wengine wana simu, kuna wengine wanaleta chuoni na magari na nini, na unaona kama maisha yao yako poa sana. Lakini baadaye tunapokutana nao mtaani wanaanza kusema, ah, jamani, yale maisha wenzangu, lile jibabu si ndo limenichukua limenioa, saizi linanitesa tu, limekuwa lizee. Kwa nini? Alikuwa anataka tamaa za muda mfupi, baadaye anajutia, kumbe hata hakumpenda huyo mtu, ni mali tu zilikuwa zinampeleka hapo. Matokeo yake ameingia kwenye mahusiano ambayo hata hayataki kwa sababu tu ya vitu. Lakini ukivumilia, sisi tunaovumilia, baadaye tumepata kazi, tumeendelea kutembea na Mungu, baadaye Mungu ametubariki. Unanunua hata hayo magari unanunua mwenyewe, simu unazinunua mwenyewe, ardhi unazinunua mwenyewe, unachotaka utanunua tu. Endelea kumwamini Mungu, utavipata tu. Yaani utavipata, vitu ni vitu tu. Alafu sasa hata ukivipata vingi, mtu wa Mungu, kuna siku utaondoka. Ukiondoka unaondoka wewe kama ulivyo. Unaviacha vyote. Sasa what for? Mhubiri alisema kwamba vitu vyote ni ubatili, ni hewa, ni utupu. Kwa sababu hata aliyeandika kitabu cha Mhubiri ni Suleiman, Mfalme Suleiman. Mfalme Suleiman alikuwa ni tajiri mno. Mfalme Suleiman pamoja na utajiri wote, kuna siku alikufa, aliacha vyote. Aliacha vyote, wanawake wote aliwaacha, manyumba yote aliacha, dhahabu zote aliziacha, aliacha kila kitu. Kwa hiyo hata ukitaka kujilimbikizia sasa hivi unajilimbikizia, lakini kuna siku utaondoka, utaviacha. Na kule unakoenda ndio unakwenda kukutana na Mungu. Mungu anayehukumu kwa haki. Kule sasa unakwenda, kuna maisha marefu kule ya baadaye. Haya maisha ya baadaye ni marefu na ni mazuri zaidi. Haya ya baadaye tulivyovifanya sasa hizi ndio vinakwenda kudetermine au kupelekea maisha yetu ya baadaye yatakuwaje. Kwa hiyo umejilimbikizia leo labda kwa kuiba, kwa kudanganya, si kwa kudanga, si kwa kufanya nini, kwa kufanya chochote unachokifanya. Alafu umempoteza Mungu.